Alichokifanya anakijua mwenyewe. Tamunanti alikuwa na nafasi ya kuweza kufunga, lakini akajikuta ule mpira moja kwa moja anaupiga unakwenda nje, na inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Vipers. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Louis Mbaba, anakwenda kuchukua mali ile mlinda mlango Louis Mbaba. Lakini pia vile vile niwakumbushe majira ya saa 2 usiku kutakuwa na mchezo kati ya APR watakuwa wana ulizana maswali magumu dhidi ya Kogalo Gor Mahia kutoka pale Kenya. Katikati dimba Serunjogi anadhibitiwa kwa uzuri sana kwa ukimbilia tena mpira mbia twende, anajaribu kuikata ya kwanza, mara imefika tena, anachelewa Gusto Mulongo unatolewa ule mpira nje na mwamuzi anasema wanufaika moja kwa moja unapaswa kuweza kuwa ni Vipers, lakini mwamuzi anasema hapana, nyanyuka, anambia ndio twende. Faruku Mia sasa, Faruku bila Faruku, Faruku bila haya, moja mbili tatu, Watambala atafanya nini? Inaweka tena mpira kwa uzuri sana kwa Odili, anajaribu kutenga lakini pasi yake inakuwa ni mbovu. Wanajaribu kuzunguka wao wenyewe. Esomba Manuel anadhibitiwa, mwamuzi anaambia weka mpira hapa. Mwamuzi anasema Emmanuel Esomba umefanyiwa madhambi na Arafati Usama, na hivyo moja kwa moja ipigwe follow kuelekea katika lango la Kifutu kwa maana ya Vipers. Dakika takribani 37 zimekwisha ondoka. Panueli Faruku Mia chena chena kwake Nicolaus Mwere anakata mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja kwake Odili Chukwuma, wanaondoka na mpira Vipers sasa. Chukwuma na mpira, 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 Chukwuma na kwenda na mpira Odili Chukwuma kwake Faruku Mia anatani vizuri kabisa kwa Faruku, anatoa vipasi kwake tena kwa Arafati, Arafati Usama anapoteza mpira ule. Mwamuzi anasema chezeni Republican. Wanajaribu kusogea na mali sasa. Mohamed Ali anapiga pasi kibua, wanaiwahi tena ule mpira. Badi Kevin umiliki mpira kwa upande wa Vipers mashariki mwa uwanja. Odi haya, Odili anakwenda na mpira, Odili anakwenda, Odili anakwenda, Odili anakwenda, Chukwuma na Chukwuma, Odili Chukwuma na Chukwuma, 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 natoka bado. Wacha kuna potea mpira tena haya. Faruku, Faruku Mia! Atawaua huyu, atawaua sana huyu Faruku Mia. Dakika ya 32, dakika 38, Vipers wanapata bao la pili. Walifanya mistake wao wenyewe. Gadi Republican aliingia vizuri sana, Odili Chukwuma akatoa pass, lakini Abdu Watambala alitaka kutani na kufunga, akajikuta anateleza na ule mpira, akamtengea tu Faruku Mia, akauplace na kwenda kujaza ule mpira katika kamba. Bao la pili kwa Vipers. Faruku Mia anawanyanyua tena Kifutu, chuma ya pili. Vipers 2, Gradi Republican 0. Anawezekana akapiga hat-trick katika siku ya leo, anaweza akapiga hat-trick katika siku ya leo Faruku Mia. Kandanda inaendelea tena, Ubiri kwa mbele kwa upande wa Vipers. Unacheza tena mpira kwa uzuri sana katikati limba Serunjogi. Anaangalia cheza na weko mtu chini, mwamuzi anasema nimeiona, lakini anambia hapana, chezeni kandanda. 1 2 3, jaribu kuzunguka na mpira ule, kama anaweza akafanya chochote kitu, lakini anafanyika madhambi, yuko chini Emmanuel Esomba yuko chini. Mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Kifutu Vipers. Anaambiwa wekeni mpira hapa, alicheza madhambi ile Joel Serunjogi. Anaambiwa weka mpira hapa. Waretu wa Republican wana kazi ngumu sana. Safari yao ni ngumu sana kama safari ya wana wa Israeli kuitafuta nchi ya ahadi. Sikiliza follow hii inapigwa kuelekea katika lango la Kifutu. Anaambiwa ipige hiyo. 1 2 3, Patrick Sema mara anaongeza cross ndogo kuna kutosi mpira ule. Mari bado inambamba tena.
Labda anaweza akafanya kitu, unaachwa na mpira unakwenda nje na inakwenda kona. Wanapata kona